Kilifi. Wasimamizi wa sheria za mazingira huko Kilifi walivamia vilabu katika maeneo ya makazi mjini Malindi ambavyo havifuati sheria ya kudhibiti kelele. Wakazi hao wa eneo hilo wamedokeza kuwa kwa zaidi ya miaka 3 kelele na muziki za burudani kutoka kwenye vilabu zimekuwa zikiwaathiri. Pia washikadau wa sekta ya utalii eneo hilo wamelalamikia jinsi vilabu hivyo vimekosa kuzingatia viwango vya kucheza nyimbo na kuathiri biashara zao.
The noise that starts to take place at 10, 10:30 at night and goes on till 2:30 in the morning. Nobody can sleep. Our staff no longer wish to be in the staff house. They want to go home to their villages because they have to work the next day, and they're unable to do that work if they spend half the night awake.
Hii iwe ni onyo kwa wale mtu yoyote ambao wanatumia kipaza sauti usiku, iwe ni pale ya maombi, iwe ni sherehe, iwe ni harusi, huwa kuna special license mtu anaenda kuchukua. Kama hauna hiyo special license, ikifika saa 5 usiku, sauti yoyote ile ambayo inasumbua jirani haikubaliki.
Issues of noise pollution have been brought to us before, but what we have done as a government at the level of the sub-county is that we have had a series of meetings with both parties. The establishments where this noise is coming from, we have had meetings with them, and we have tried to sensitize them.